A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu katika mwendelezo wa darasa zetu, au ndio mwanzo wa darasa zetu ambao utangulizi wake niliuelezea hapo jana. Insha Allah leo ndio tunaanza darasa zetu namna ya kusoma Qur'an kwa njia ya Braille. Insha Allah ungana nami na fuatana nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama mnavyofahamu, Braille ina kanuni zake, na moja ya kanuni zake ni kwamba zile nukta au nukta nundu zinakuwa ni doti sita. Doti sita kwa maana 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katika mpangilio wake huwa zinatengenezwa herufi 25 za Kiingereza na vile vile herufi 27 au 28 za Kiarabu kupitia hizo hizo nukta nundu. Insha Allah leo taala tutajionea jinsi ya kutengeneza herufi kwa kupitia hizi hizi nukta nundu, herufi za Kiarabu, na ili kuweza kutengeneza maana inakutengeneza mfumo wa kuweza kusoma Qur'an insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama tunaanza na herufi ya kwanza ambayo ni alif. Alif ni nukta moja au doti 1. Doti 1 kwa Kiingereza au kwa Kiswahili ni a, lakini kwa Kiarabu tunasema ni alif. Alif, mwanzo wa herufi alif. Tunakuja kwenye herufi ya pili ni ba. Ba ni doti 1 2 au doti 1 2 ambao kwa Kiingereza ni B, lakini kwa Kiarabu ni ba. Alif ba, baada ya alif ni ba. Tunakuja kwenye ta. Ta ni doti 2 3 4 5. Kwa Kiingereza tunasema ni T au kwa Kiswahili pia ni T, lakini kwa Kiarabu ni ta. Ndiyo maana tunasema alif ba ta. Tunakuja katika herufi ya nne. Herufi hii ni tha. Tha ni doti 1 4 5 6. Kwa Kiingereza au kwa mfumo huu wa kisekula ni TH au ni contraction ya this, lakini kwa Kiarabu ni tha, tha, tha. Tunakuja katika herufi ya tano, nayo ni jim. Jim ni doti 2 4 5. Kwa Kiingereza au kwa mfumo wetu wa kisekula G, hii ni jim also, lakini pia kwa Kiarabu ni jim, kwa sababu baada ya tha ni jim. Tunakuja katika herufi inayofuata ya ha. Ha ni doti 1 5 6. Doti hii 1 5 6 kwa mfumo wa kisekula ni WH, contraction ya WH, which utasema whose, whatever, lakini kwa Kiarabu ni ha. Baada ya jim ni ha. Alif ba ta tha jim ha. Tunakuja katika herufi inayofuata nayo ni kha. Kha ni doti 1 3 4 6. Kwa Kiingereza au katika mfumo huu wa kialfabetiki za Kiingereza hii ni herufi ya X, lakini kwa mfumo wa herufi za Kiarabu hii ni herufi ya kha. Baada ya ha ni kha. Tunakuja katika herufi inayofuata nayo ni herufi ya dal. Dal kwa mfumo wa kisekula ni doti 1 4 5, na vile vile kwa Kiarabu pia tunatumia mfumo huo huo wa doti 1 4 5 ambao ni dal. Dal. Baada ya dal inafuata dhal. Dhal Ni doti 2 3 4 6. Huu ni mfumo wa kisekula, na vile vile katika mfumo wetu wa usomaji wa Braille kwa njia ya Kiarabu na ya Qur'an ni hiyo hiyo tunatumia pia dhal. Kwa hii ni dhal kisekula ni the t the and kwa Kiingereza na kwa Kiarabu ni dhal. Baada ya dhal tunakuja katika ra. Ra ni doti 1 2 3 5. Ra kwa mfumo wa kisekula ni ara, lakini kwa Kiarabu hii inaitwa ni ra. Ra baada ya dhal ni ra. Baada ya ra tunakuja katika za. Za ni doti 2, za ni doti 1 3 5 6. Kwa mfumo wa kisekula hii ni z, lakini kwa Kiarabu hii inaitwa ni za. Baada ya ra ni za. Tunakuja katika herufi inayofuata. Herufi hii ni sinni. Sin kwa mfumo wa kisekula ni doti 2 3 4. Vile vile katika mfumo wa Kiarabu ni doti 2 3 4 ambayo ni sinni. Sinni baada ya za ni sinni. Tunakuja herufi inayofuata ni shini. Shini kwa mfumo wa kisekula tunaandika doti 1 4 6. Hii kwa kifumo wa kisekula ni SH, on contraction ya shal, lakini kwa Kiarabu hii ni shini. Baada ya sinni ni shini. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndiyo shini kwa wale wanaonifuatilia, hiyo ni shini. Na nawahusia ndugu zangu, natumia kusema hivi au kuelezea kwa mfumo wa kisekula na mfumo wa Kiarabu ili kuwa rahisi kwa yule msikilizaji apate kupambanua na kuelewa kwamba wakati mwingine zinafanana mfumo wa kisekula na mfumo wa Kiarabu. Baada ya herufi ya shini tunakuja katika herufi ya swad. Swad ni doti 1 2 3 4 6. Katika mfumo wa kisekula au mfumo wa Kiingereza hii ni contraction ya AND, and. Lakini katika mfumo wa herufi za Kiarabu hii ni swad. Swad baada ya shin ni swad. Baada ya swad ni dhad. Dhad ni doti 1 2 4 6. Katika mfumo wa kisekula doti 1 2 4 6 ni contraction ya ED, ED. Lakini katika mfumo wa Kiarabu hii ni dhad, kwa sababu baada ya sad ni dhad. Baada ya dhad tunafuata ta. Ta. Ta ni doti 2 3 4 5 6. Doti 2 3 4 5 6. Baada ya ta tunafuata dha. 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 Dha ni herufi ni dot, nukta nundu zake ni doti 1 2 3 4 5 6. Hii kwa mfumo wa kisekula ni FOR 4, lakini kwa Kiarabu tunatumia ni dha, dha, dha. Baada ya ta ni dha. Kisha tunakuja katika ain. Ain doti zake ni doti 1 2 3 5 6. Doti 1 2 3 5 6. Baada ya ain tunafuata ghain. Ghain doti zake ni doti 1 2 6. Kwa mfumo wa kisekula doti 1 2 6 ni GH, lakini kwa Kiarabu hii ni ghain. Baada ya ain ni ghain. Kisha baada ya ghain tunafuata fa. Fa kwa mfumo wa kisekula na mfumo wa Kiarabu zinafanana. Kwa mfumo wa kisekula ni doti 1 2 4, na mfumo wa Kiarabu vile vile ni doti 1 2 4.
Ambayo ni fa. Fa baada ya ghain ni fa, baada ya fa ni qaf. Qaf doti zake ni doti 1, 2, 3, 4, 5. Kwa mfumo wa kisekula hii ni herufi ya Q, Q, lakini kwa mfumo wa Kiarabu hii ni qaf, qaf. Baada ya qaf tunakuja kwenye kaf. Kaf doti zake ni doti 1, 3. Vile vile inafanana na mfumo wa kisekula, ambao katika mfumo wa kisekula doti zake ni 1, 3. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa leo naomba tuishie hapa. Insha Allah, Allah akituafikisha, akitujalia uhai na uzima, kesho tutaendelea kuanzia lam mpaka mwisho insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na vile vile nawahusia msisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum.